Saidi, Queen of Beauty mama, uzuri wako unanichanganya, Recho kipenzi cha watu, wewe kwangu ni wa maana, Recho the lady boss, uzuri wako unanichanganya, Recho kipenzi.
Hi guys, welcome back to my channel. It's Rachel. Guys, it's great to be back here again. I just want to say asante kwa kila mtu ambaye ana keep subscribing to my channel. Asante kwa kila mtu ambaye ana watch video zangu. Thank you for everybody who share my stuff and all that. And thank you for everybody who supports our local artists and other businesses around us. We need to be doing that. We need to support each other. We need to be there for each other. So I thank each and everybody. Okay, so this is really bad. I thank each and everyone who actually is supporting our local artists and our local businesses, our yeah, just our communities. Like, let's do that. Let's keep doing that, and Mungu atatusaidia even more. So I'm back here. We are not here to talk about our community. Yes, so tutaongelea kuhusu our community very soon, but today narudia hapa tuongelee kuhusu relationship between mother and daughter and why that is important. So I just want to say katika bond ziko ulimwengu, bond ya mama na mtoto wa kike iko very very important, and a lot of us, we don't have that. A lot of people out there, they don't have that. So we need to talk about it. You understand? Tuongelee kwanza kidogo kuhusu your bond between mother and daughter and how important this is. The reason why hii bond hii iko very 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 important ni kwa sababu mtoto mwanamke iko more likely kwenda through what the mother is going through. Sasa for you to be ready for that mental stage or that mental trip or journey ambayo utaenda ku face ahead, unaona, you need some guidance, you need some tools, you need someone to guide you, and that we do not have. So what can we do? What can we do to have that connection with our parents, our female parents, our mothers, not all the parents, our mothers? We understand? So we're gonna get into the video and let's start talking about these issues and why they are there and how we can fix hizi my issues ziko pale. We understand? So yeah. So all right guys, so as I said in the beginning of the video, I said bond ya mama na mtoto wake wa kike iko very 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 important. The reason why hii bond iko very important ni kwa sababu jua mama alianzaga kwa kwanza mtoto, akawa kafie fulani, mwisho wa siku akaja akaolewa, akawa mke wa mtu, mwisho wa siku akaja akawa nani, akawa mama yako wewe, eh? Okay, so that's the journey you gonna go through too, unless wewe upange kuzaa or something like that. But still iko very important that unakuwa na ile bond na mama yako, because then una learn a lot through your mother. Wanasemaga like mother like daughter, like father like son. Una understand? Sometimes sio hivyo, sometimes it's a bit different. Kuna mara na agree with what they say, kuna mara na disagree with what they say, because not everybody iko na ile chance ya kuraiziwa na mama yake. Not everybody, hata kama unaishi na mama yako, you have that chance ya kuongea na mama yako about anything, because utaia watu wanasema my mother is my best friend, lakini with us Africans it's really hard kwa mtu kuja kusema my mother is my best friend. Kwa sababu ya nini? Kuna fear fulani between us and our parents. First thing I want to say is mwangaza na giza haviwezi kutumika sehemu moja. Tukamate siku ya uumbaji. Wakati Mungu aliumba siku yake nini na nini, kulikuwa giza kikubwa kilikuwa natawala ulimwengu mzima, yeah? So Mungu akasema sio tu, this is not looking good for me. Let me add mwangaza, and then moja itaitwa usiku, ingine itaitwa nini? Mwangaza. Tukienda na tendo la mwangaza ni tendo la upendo, na tukienda na giza ni tendo la nani? Tendo la woga, tendo la chuki na tendo la everything there. This is us and our parents. Tunatakaka tu collide together mwangaza na nani, mwangaza na giza together. It can't work like that. Moja itafunika nyingine, kama sio chuki ni upendo. One have to cover the other. Whether you guys like it or not, that's the reality. Moja lazima itacover ingine. So how can we work on something ambayo sisi yote we can actually have that bond, we can also have that connection? First of all, I want to say to all African parents, you need to earn respect, not fear. Mtoto wako ni mtu wa kukuheshimu, sio wa kukuogopa. Na that's what's happening between us and our mother. Tunawaogopaka wazazi wetu wanawake. We have that fear ya kuapproach them. Why do we have fear ya kuapproach wazazi wetu wanawake? First of all, hamkujengaga room ya kusema mtoto mwanamke anaweza kukuapproach na muongea about anything and everything. That room hamkwagi mna create. Mwanakuwa nafikiri bond tu itakuwa yo yenyewe tu ikue. No, you have to work for it. You have to make sure ina happen. You have to make sure ile bond iko pale. You have to make sure uli create ile room kwa mtoto kusema akuwe able kukuapproach na kuambia mama, kuna watoto wako na bako kwa nyumba zenu na nyinyi mko wazazi hamjui kile kitu. Why hamjui?
Si mna suppose kujua kama mtoto wenu alibakwa au mtoto wenu aliguswa vibaya? But why they can't tell you that? Why? Wewe kwanza ndio utakuwa wa kwanza kuwajudge. Sema unakuwa malaya sana, nini na nini, unataka baba yako moja mbili tatu. Una create fear kwa mtoto instead ya ku create room kwa mtoto kuja kukuongelesha. That's what most African parents have. Wako na room ya fear, hawana room ya upendo. Wako na room hii ya fear. And then mind you, wazazi wenu wanawapenda. I'm not saying they don't love you. They love you guys. But one place yenye hawa create ni ile room ya communication. So there is a broken communication between parents and their kids. And this matter niko naongelea kuhusu watoto wanawake. Because remember, our process of growing up iko different from a male perspective. Unaona, wenyewe wakishaenda yando and all that stuff, they done, they good. They wanasubiri waanze kuharibishana huko basi. Sisi sasa wa kuharibishwa sasa. Sisi wa kuharibishwa ndio tunahitaji guidance. You understand? You will have to go through your period. Sasa wewe kama hujui maana ya period ni nini, mzazi wako haiko pale kukwambia how you do it, akwambie unafanya nini mara ngapi, unaoga mara ngapi kwa siku, akwambie jinsi gani kutandika kitanda chako, akwambie jinsi gani mtoto mwanamke na suppose kujishika. All these things una miss kwa sababu ya nini? Hakuna connection, hakuna communication. So I'm begging all the parents, especially newcomers parents. Hii ndio matatizo ambayo mliyaona growing up. You need to fix that. Ile kitu ambacho iko broken there, we must fix it. We have to fix that. Create a room pale unaenda kwa mtoto wako na mama, babes, hii kitanda chako unavyoamka amka unakiacha hivi, me I don't like it. Inabidi unakuwa unatandika kitanda. Mwanamke anafanyaga, ukiamka kitu cha kwanza unafanya, unaacha natandika kitanda chako, then unatoka kule nje unaenda kuoga, kama utaenda kuoga, kama uta clean nyumba, kama utafanya. You as a mother, you need to be telling your daughters that. Na ndio maana watoto wenu wanakuwa wako wavivu kwa sababu ya nini? Hawana ile malezi ya vile, hawana ile education ya vile. Una understand? Unamwambia as mtoto mwanamke una suppose kujistiri moja mbili tatu. We are not doing that. Utashtukia tu mtoto anaanza kumwambia, anaanza kuvalia ma mini skirt where you will not say nothing, but then unaanza kuona kwenye party, unaanza kuona sehemu fulani, unaanza kucomplain. Do you know why? Ile communication haikukuja mapema ndani ya kusema uko mtoto mwanamke, kuna parti za mwili wako haisuppose kuwa kunaonekana, kwa sababu remember, tuko mwanamke, and as mwanamke uko attractive, na mwanaume akikuona uko attractive like that, kuna watu wata jump on you. There are people who are being raped, and not because people want to rape them, because of the attractiveness, because of what they reveal too much, watu wana jump on them. Sio kama niko na support ujinga, kama na niko nasema vitu ambavyo you and I tunajua ni vitu ambavyo viko vinatokea. So ile education ikianza mapema, mtu anajua, okay, so I'm meant to cover my body, or so I'm meant to do 1 2 3, so I'm meant. Unakomaa, unajua vitu gani vya kufanya. Mwisho wa siku mtoto wako ataenda kuolewa, mwenzako menamie ajue hata vile ndio kufagiaka nyumba. Shida anayelalamika hapa ni mama wa mtu, sio baba yake ya mtu. Yeye baba akishakula zake mali hapo ana relax. Lakini nyinyi mnakuwa na ile problem kwa sababu ya nini? Wanategemea kukue kati ya kukue mahusiano na mawasiliano kati ya wewe na mtoto wako wa kike. Una understand? Most of the time tuko naacha giza, tunaipatia giza nafasi nyingi sana na mwangazi inakuwa na nafasi kidogo. Mtu unakuwa uko na stress, hauna hata mtu wa kuongea naye katika nyumba or anything, you have to call your friend and your mother is there. She should be your first friend to call and tell them kuna moja mbili tatu ambayo inaendelea katika maisha yangu, lakini we cannot do that. The reason why we cannot do that, hatuna ile room. I'm creating a room for communication. Therefore, I'm begging everybody, kama hauna ile room ya communication, to create ile room ya communication. Mtu utakuwa unakosa pesa, uta rather call your friends just for $5. You go ahead and call your friend, I need $5. And your mother is inside the house. You know why you can't go and ask them? Because ikisi watakujibia. So kuna watoto wengine wanaharibika ni kwa sababu nyinyi wa mother zao hamuko close to them. Wakishindwa kujichunga wanaenda wanaharibika. Kwa sababu ya nini? Au kumpatia warning, au ukimwambia eti kama ukiona period yako ujue kama hivyo una more likely kufanya nini, una higher chance. Hapana, una higher chance. Una uwezo sasa wa kubeba nini, ujauzito. Most people don't know that. Like mimi nikianza kuona siku zangu za mwezi hivyo vitu vinaharibika, I'm no longer meant to be associating a lot with men and stuff like that. We are not told that. Vitu vingine tunajifunza sisi wenyewe, vitu vingine sasa tunaanza kutafuta kwenye YouTube, vitu vingine tunalearn school. When first school ya mtu, school ya kwanza ya mtu inabidi ianzie ndani mwako wewe. Wewe kama vile mzazi mwanamke inabidi hiyo kuwa first school yako. Umwambie kama uko na makeup brush wanazipangaka na I hope you guys kwanza you're listening because this is an advice to you too. You know? Kama your mother is not doing this, I'm doing this now. You need to be listening to what I'm saying clearly and properly. You understand? So kama mabrushes zinachafuka wanafanyaga moja mbili tatu, unaziosha unaziweka pale, next time ukitaka kuziuse vya vile. So you need to raise kids where una create environment there's this connection fulani. Remember, huyu mtu atakuwa ni mzazi pia in the future. Remember, huyu atakuwa ni mke wa mtu pia in the future. So as a mother, how are you guiding this person kuwa mke au kuenda katika familia nyingine na akapokelewa vizuri? Because remember, utakagi mtoto wako akiolewa aende kuteseka ambako anaenda. Unapendaga mtu ambaye atakuoea mtoto, mtoto wako aende kuishi na furaha, akuwe mwenye amani na vitu kama na vile. Sasa hii amani itapatikanaje?
Wakati you as a mother, you're not close to your daughter. You as your mother, kama mtoto wako aliwahi kufanyiwa kitendo hujui chochote. You as the mother, kama mtoto wako anakosa $5 hujui. You as the mother, haujui hata kama mtoto wako anakosaga pads za kwenda nazo kwenye siku zake za mwezi, hujui hivi. You as the mother unafeli kujua kama mtoto ananunuaga chupi ndani. Sorry, hii video inaweza kuwa inappropriate a little bit, but just allow me to talk, yeah. Tuko tunaongea ni kwa sababu ya kuelimishana tu basi. Na kama itasikilikana vibaya kweli mtanisamea, but I just have to say what I have to say. You understand? So, kwa hiyo ndo hivyo. Relation ya kati ya mother na daughter iko very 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 important. There's a secret as females. Kuna siri fulani kati ya mama na mtoto, you guys gotta be talking. Inabidi upass, yani from your experience, inabidi upass to me and say, okay, so this is what I've experienced in life. This is what I have went through in life. Na sitaki upitie hivi vitu ambavyo mimi nipitia ndani. Kwa kutokomeza hivi vitu kutokutokea, inabidi ufanye moja, mbili, tatu. So inabidi ukuwe mwalimu each and every day. If it's not each and every day, even once in a month, mtie chini, muongee, mwambie ukifanya moja, mbili itatokea. Ukifanya tatu, moja itatokea. Ukifanya this, zero itatokea. So it is your duty to make sure una prevent vitu from happening. Nataka niwaombe wazazi, instead ya kucreate fear, musi earn respect by fear. You cannot earn respect by fear. Hauwezi kupata heshima kwa kuogopwa. Hapana. You have to earn respect by love and respect itself. Upate heshima kwa sababu mtu anakuheshimu na anakupenda. Mtu ana iko able kufunguka kwako. That's how you're supposed to earn respect. Not respect by fear. Ngawambia love conquers everything. But what we do as human being, tunachaga chuki ikave everything. Ndio maana niliwapatia mfano wa mwanzo. Unaona, wakati kuna giza, hauwezi kuacha vitu viwili vidwell at once. Giza na mwangaza, one ita hit hard. Na yenye ita hit hard ndio yenye itatawala. Na most of us in majority, chuki ndio iko na hit hard, separation ndio iko na hit hard, depression ndio iko na hit hard, anxiety ndio iko na hit hard. Hakuna, kuko miscommunication there, hakuna communication, ndio zenye ziko zina hit hard. Now we have to reverse that and speak love into life. Speak no fear into your children's life. Speak hope. Uspeak hope ya kusema even if kama walinifanya hivi, I'm able to go tell mama, today I was raped. Today those people walinirape. Hata kama nitaleta kama pa, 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 but unifungulie kwanza ile room tu kwanza tuongee. You understand? Ufungue tu ile room kwanza tuongee, tuseme like, oh, today walinifanyia hivi. Oh, today kale ka boyfriend kangu kalinivunja roho yangu. Most of you guys mko naishi na watoto wanawake ndani, wako wana plan mambo ya kuolewa. You know nothing about it. You absolutely know nothing about it. You don't even want to know what's going on with that because yani, you don't care. Because yani, I will create a room ya communication. Don't fikiria just you're gonna be there and these kids are gonna walk to you and say, oh, so I'm planning. Kama uku create room ya communication, utakuta hata mtoto anakukufia ndani bila hata kujua, oh, so this kid is going through this na mimi sijui. Yes, haujui. Why? There's not that room of communication there. Lakini kungekuwa ile room ya communication, hata wakiambia tu leo nilitongozwa, sasa mama, huyu mtoto mwanaume anaanza kuniongelesha hivi, what am I supposed to say back? So you have to be the guide on what they are going to say back. But kama uku create ile bond ya vile like kuna kafulani kako anaanza kunitongoza, kuna kafulani kako kananiambia hivi, kuna kaike, so hakuna ile communication between the two of you. Oh yes, hata siku watafika kupata ujauzito, hawatosema chochote, watakaa kimya because wanajua nikienda kusema A, watanipatia mpaka Z. Unaona? Na wakinipatia mpaka Z, bataniverbe vile ndo kunipiga otampresa, batanitandikaka vile ndo makofi, batanitombokiaka, batanitaka vile ndo majina yote. You understand? But you as a mother, you as a female, you should understand kuna steps ambazo wanatakiwa kutake in order kwa hiyo kitu kutoku happen. Na in order kwa hiyo kutoku happen, it is your duty to make sure una cover that, to make sure una build that relationship there, to make sure una create a room there ya kusaidia kuficha ile kitu au ku prevent ile kitu from happening. So that's what I'm begging you. Now nigeuke kwa upande wetu. So yes, it is hard. Sometimes utatoka nje, unaenda kule unacheka zako na watu, wazazi wa watu wengine mnacheka mko sawa, nga, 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 nga. Ukifika ndani kimya. Unajilea kimya. Na unajua watu wengine mkikomaa hivi unakomaa sana kiakili. Unaona watu wakati una grow up na una guidance yoyote unakomaga sana kiakili. Cause unajua hapa nikimess up it's on my own.
If I do something wrong, if it's on my own, because mwenye atakuwa punished, it's me. They're not gonna punish the person who's gonna do that to me. They're going to punish me. So unakuta mwanamke unakuwa na uko na komana ma reserve ya mingi, like I can do this, I can. You have to teach yourselves how to do that. If you feel like you don't have that good connection with your mother, you need to be very careful on how you live with your life. You understand? So unabidi ukuwe very very careful how unaishi maisha yako yote. Unaona? Nani wa kuongea naye, nani wa kutokuongea naye, connection gani za kukeep, connection gani za kukata, because hauna guidance. Remember, you are on your own. Wewe na Mungu wako pale, msaidiane. Unaona? Kuna mtu utafika kutongoza for years. Your parents have never spoke to your man because ya nini? Uko na ile fear like, how am I going to approach these people? How are they going to take it if I tell them one, if I tell them two? Sometimes fight the ego, fight the ego, and then you just waambie, okay, this and this is happening. Kama watakusikia wakusikie, kama watakusikia wasikusikie, it's okay, but do your part and just talk. Waambie hiki na hiki, moja mbili tatu kinaendelea katika maisha yangu. Iko very very hard. Iko very hard kwa sisi as vile watoto ku create ile room ya communication kama wewe hujaanza ku create room ya communication, because sisi tunajua sometimes tukia kukuongelesha tutaonekana kama tunakosa adabu, because most of the thing ambazo tunafanyaga ni kukosa heshima kwenu. And that's most of the thing we do, ni kukosa ndio vile ndio heshima. Hata kukuongelesha matatizo yetu sometimes ni kukosa vile ndio heshima, because yani that's how wewe ndio uli create ile bond ya vile like I can't speak to you about anything and almost everything. Unaona? So kila wewe tu utaishi tu mtoto aliendaga kuolewa, haujui kama mtoto aliwahi kupitia nini katika maisha yake, haujui siku za mtoto wako ambazo alikuwa na haiko sawa, alilala haiko sawa. You don't even check on your kids to say hi, how was your day, shule iliendaje, you don't do that. Very funny. Very funny kabisa. Sasa ule mtoto vile unamkuza ni ile mentality ya vile. Sometimes watu kama nao wanakomalia kwa hizo hali za hivyo, wakienda kuolewa na wakianza kuzaa, they can either treat the watoto wao worse au watakuwa very careful na watoto wao. That's why wanakuambia, ah, usinifanyie mtoto wangu hivi, mwe usinifanyie mtoto wangu tu. Kwa sababu ya nini? Wanajua what they did not have. Unakuta wale watu kama nao wakienda kuolewa, they are fighting life. They are fighting against the world. So unakuta mtu kama anaolewaka because of their kids. Mtoto wao ukimfanya fya, yeye anakufanyia fya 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 mara 10. Kwa sababu ya nini? Iko na ile susi. I did not have this when growing up. Inabidi mtoto wangu awe na 2. If I did not have 3, mtoto wangu inabidi awe na 10. You understand? So that's what they are. So nitawa beg please, mjitahidi, funzeni watoto wenu kuhusu siku zao za mwezi. Jitahidini kujua siku gani yani mtoto wako anaendelea, iko napitia kitu gani. Try to know mtoto wako anatoka na mtu gani na why anatoka na ule mtu na why ana feel ule mtu yuko important mwake. Make sure wale watoto na ninyi watoto wanawake, sikilizeni. Mkiamka, the first job you do in your room is to make up your bed. I don't care what you did on that bed. Just make up that bed. Iko really hard. Yes, it is hard. You know what I used to do when I go to uni? Nilikuwa nafanya naamka, naacha natupa kwanza nguo zote kule. Mimi naenda zangu uni. Nikirudi sasa nitaki kulala. Hakuna sehemu ya kulala. Nakuta nimeshajichanganya tayari. Unaona? Sasa inakuwa sasa unakuja unalalia nguo unakuwa kwa uncomfortable. Then nikasema discipline. And you have to discipline yourself. Wakati unatafuta nguo ya kwenda kwenye party, hakikisha unatafuta a day before you do that, because otherwise utakuja kurudia kule saa 6 usiku unakuta zile nguo ambazo uliacha pale, because hazitojitoa pale. So learn how to wake up in the morning. Tandika kitanda chako, then toka nje, fanya usafi wa nyumba, fanya usafi wa mwili wako na vitu kama na vile. Hakikisha every place that you're sitting as a female kuko clean. You understand? Na cleanliness yako inabidi ianze kwenye ulimi wako mpaka kwenye sehemu zako za kulalia, mpaka sehemu zako za makeup, mpaka kwenye nguo zako zenye unavaa na mpaka kwenye appearance yako. That's how your cleanliness needs to be. Now with your body, don't let anybody, now I'm just gonna speak up, you know me, sorry. With your bodies, do not let anybody touch you inappropriate kama you appreciate kile kitu. Just speak up. Because these fools, they will take advantage of that. Wanafikiria labda uko na kupress press na uko na kuwa pressable kama vile sales phones, mnakuwa pressable, wata take that as you. Ndio kisa wanataka ndani na kudescribe like ule mtoto ni malaya, huyu mtoto kwa moja mbili tatu. Kwa sababu ya nini? Walikufanyia vituko, uku complain, ukulalamika, ukufanya chochote. Sio sisemi kulalamika ya kushout, ya kusema tu stop touching me or I don't like what you're doing or whatever. Say something to prevent that from happening. Una understand? Hiyo pia inahitaji kujua. Kitu chengine, jua kama wewe utakuwa mzazi wa kesho. Je, are you preparing yourself to be a parent tomorrow? How are you training yourself to be a good parent tomorrow? Are you disciplined enough to be a good parent tomorrow? Because don't use abuse for discipline. Kuna watu wana use abuse for discipline and it's not supposed to be like that. You understand? So How good are you with karibishing wageni in the house? Because that is your job. Hakikisha kila mtu in the house iko comfortable. When people come to see you, watamani kuja kwako more and more and more again once you're married. When in your house, ukipata wageni, hakikisha unawashughulikia wale wageni moja, mbili, tatu, because sometimes your parents don't tell you these things. So we're gonna tell you now. So unahakikisha unashughulikia wale watu ambao wanakuja kuona you. As mwanamke, you need to create an environment where watu wakija kwenu wajihisi wako comfortable, they are at peace with everything. Unabidi mtoto wa mwanamke inabidi unatapwa tapwa. Ukitoka una presence fulani, sio unakuwa na presence kama ya shetani, unaogopa ogopa nini? Punguza kiburi, kuwa na heshima na hekima. When you go out, watu wako, "Hey, she was here." Wani watu wasema, "Hey, Rachel was here, mbona sikumuona?" Utamaniwe, yani uwepo wako utamaniwe. Una understand, yeah? So ujilea grace wewe ukipita sehemu utamaniwe, Rachel alikuwa hapa, fulani alikuwa hapa, Angelani alikuwa hapa, mtoto wa fulani alikuwa hapa. Utamaniwe presence yako. Si oya ongea achwa bino hiyo mtu anakuja tena, Mungu wangu, si aende anafuata tena nini? Sio maisha ya kuishi. Ile kitu mimi nakataa, kama vile mtoto mwanamke nakataa, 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 nakataa kabisa. Uwe mtu ambaye ukifika presence yako inasema neno. Ukitoka presence yako kutokuwa pale, watu wanasema, "Ah, why alienda? Alikuwa anatuchekesha hapa, tulikuwa tuko sawa." You understand? Most of you guys amuko hata missable. Amuko missable at all. Missable inamaanisha watu hawakagi na wamisi. Amuko hata missable. Hey, mwe amuko missable. Why? You need to be missable. If you guys are not missable, you're doing something wrong and you have to correct it as soon as possible. You understand? So do that. So jua kama relationship between mother daughter is very important. We gotta learn how to cook. We gotta learn how to take care of our houses. We gotta learn how to take care of our bodies. We gotta learn how to create, how to learn. We're gonna learn how to take care of our careers. Now, who trains you with all these things? Your mother need to make you strong. Your mother need to be a pillar. Wakati uko weak, you go lay on their shoulders. Na unawambia, "Today I had a really bad day at work. It was really bad. I hate my boss." Unaongea vile na mama yako. But most of you, you know what we do? We take tissues. I'm just gonna quit my job. I'm just gonna quit my job. Let me call my boyfriend. Boyfriend is the first counselor. Instead kwa mzazi kuwa first counselor wako, boyfriend ndo counselor wako wa kwanza. Instead hata kwa kuita, ujue kama mzazi ni Mungu wako. You guys don't know that? Mzazi ni Mungu wako wa kwanza, kwa sababu uwezo ukakaa uko naombaomba mtu ambaye uoni, lakini mzazi wako uko pale unamwona. Mungu alipatiaga wazazi uwezo fulani, na wazazi wengi wako na fail ku use that tool. It's not today, we're not going to talk about that, but most of people, most wazazi wanafeli kuuse ile tool ya uungu ambao walipewa kuwa Mungu kwa watoto wako. You are there for a reason. You are the guardians for a reason, and use that for a reason. Guys, I think nishaongea sana. Nawapenda sana. This is gonna be the end of our video. Tunaweza tuka continue because I feel like there's some points ambazo niliziacha pale ambazo tunaweza kwenda tukaongelea next time. Lakini please stay away from the boys ambao wanakutamani, because hao watu wanaweza kufanya kitu kibaya ambao mwisho wa siku utakuja ku regret. Unaweza kuja, sitaenda tena pale. Number 2, learn how to wash your makeup tools. It's very, very important. Number 3, learn how to make up your bed before you leave your room. Tandika kitanda chako. Learn how to change shuka zako every week. Una change shuka zako or twice a week. It is up to you. You choose how to do that. Number 4, make sure wakati unaenda kupiga kwenye kitchen yako, kitchen yako iko clean, because sometimes I feel so wakati nikifika kule alafu kuko vitu vingine. So hakikisha before unaanza kupika chakula yako whatsoever, clean your kitchen, ile sehemu iko clean, everything is clean. Yeah, and then make sure your bodies are clean. And then after that, the most important one, make sure your languages are clean. Also remember, usiruhusu mtu akujue physically because before anakujua spiritually. I'm gonna keep saying those words because nataka wa kamata hapa kichwani, because remember, every time ukiongea, ukimjua mtu physically first, spiritually unaweza kucreate bond la sasa kuwork ile bond out inaweza kuwa vigumu sana. So that's the story for next time. But hiyo pia, kuwa mtu ambaye unajua kukaribisha watu, kuwa mtu ambaye unataka uzoefu na watu, kuwa mtu ambaye unapenda kicheko na watu, ukuwe mwanamke wa hekima na heshima na busara pia. Una understand? So naomba Mungu akutangulie katika journey yako ambayo kwa ndani, kama ni kuingia kwa your first month of period, kama ni kuwa ni ile period ambayo inakuumizaga tumbo mpaka unataka sijui nini. Omba Mungu akusaidie, omba zika na omba ile pain iende away. Kuwa ready kuwa a mother because it's going to happen either way. And yeah, just be cool and enjoy life and usilive na regret, bali uishi na Gratitude ya ukuwe na mshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinatokea, na just simply because uko karibu na mama yako, it doesn't mean maisha yanakugeuka au ulimwengu mzima unakugeuka. Hapana. All you have to do, angalia jinsi gani utajilinda, angalia jinsi gani utajilea. Don't allow yourself to be lazy, rather allow yourself to be powerful and strong and be a superwoman made by yourself, not made by anybody, but you made yourself to be who you are today. So nobody will come and get that credit akusema mimi ndo nilifanya moja. That's what your parents do. Leo hawatakushauri, hawatakufanyia kitu, lakini ukifanyikiwaga, she's my daughter, she's my this. So make sure wakati unaanza kufight this vita alone, uko able kusimama tena. Naomba Mungu awabariki, awatangulie katika safari zenu za maisha hizo ambazo mko nazo, safari yoyote ile ambayo inaweza kuwa nayo, safari ya mapenzi, safari ya ndoa, anything. Naomba Mungu awe pale na wewe, na ujue kama wewe ni mama wa mtu, uweze ungana miaka 5 mpaka miaka sijui miaka ngapi. Jua tu in the future you are a mother, you are a woman. At some point tuta feel the same, tuta have the same emotions. So naomba Mungu akutangulie katika hilo swala nzima na akutie mkono wake juu ya maisha yako. Okay, basi you guys, nitaona in my next video na tutazidi wakati mwingine. I love you guys so very much. Hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment hapa chini ya video ili tupate kujua kitu gani kingine cha kufanya in the next video. Asante, I'll see you guys next time. Bye for now.
Rachel Saidi, Queen of Beauty, mama, uzuri wako unanichanganya, Rachel kipenzi.